Umeshawaka. Ninaomba niwe sehemu sasa wa kujipatanisha na huu moto uliowaka wa madhabahu. Kwenye Mambo ya Walawi 17:11 anasema ndani ya madhabahu pana damu, pana damu, pana damu. Hiyo damu iliyoko madhabahuni kwa ajili ya upatanisho wa nafsi yako. Yamkini yuko hapa lakini nafsi yako haipo, haipo, haipo. Kutesa wakakuweka kwenye mikataba na maagano ya kuzimu, ndio maana unateseka mahali hapo ulipo. Baba, kwa mamlaka uliyoachilia juu yangu saa hii, uangalie moyo wa mtu huyu anayeomba mahali hapa, uangalie moyo wa mama huyu anayeomba katikati ya malango ya Jehova. Angalia moyo wa mtu huyu ambaye yuko hapa, baba huyu, kijana huyu ambaye yuko kwenye malango yako Jehova, anakulilia wewe, anapaza sauti yake kwa ajili ya uchumi wake, anapaza sauti yake kwa ajili ya kile ambacho Bwana alikikusudia. Naomba mbingu yako ya haki Jehova ikakumbuke hata sadaka moja ambayo mtu huyu aliwahi kutoa mbele zako, na ukaitakabali hiyo sadaka na ukaikumbuka hiyo sadaka katikati ya dhiki, aibu na matukano anayopitia. Baba, ninakuomba uiangalie hii sadaka yake aliyoinua mbele zako saa hii, Bwana, aliyoinua mbele zako saa hii, Jehova. Na mimi nasemesha kila mapepo ambayo yamekaa kama walinzi wa agano, waliokaa mapepo kama walinzi wa agano, ili kukamata hilo agano lisitokee, lisiondoke hapo kwa mtu huyo. Wengine wamefanywa kuwa makuhani wa mashetani kwenye miungu yao, lakini Bwana akiwaangalia ni watumishi wake, Bwana akiwatazama ni watumishi wako, Baba akiwatazama ni watumishi wake. Baba, ninakuja malangoni pako, ninakuja kwenye madhabahu yako, na uita moto wako wa Ibrania 12:29 ushuke ukutane na sadaka ya watu hawa Jehova, kwenye madhabahu ya mahali hapa, e Bwana, ukaikumbuke hii sadaka. Wako watu wametoa sadaka Jehova kwa ajili ya ujenzi wa mahali hapa, wako watu wametoa sadaka Baba kwa ajili ya hizi tairi zinazokanyaga, kwa ajili ya rufu iliyoko hapa, kwa ajili ya madirisha yaliyoko hapa. Ninaomba kwa sadaka hii walionyanyua, e Bwana, ikakumbuke sadaka iliyoko kwenye hii madhabahu Baba. Ninakuita kwenye hii madhabahu, ninakuita kwenye hii madhabahu. Hii sadaka ivushe mama huyu, hii sadaka ivushe kijana huyu, hii sadaka ivushe kwa jina la Yesu. Ninaomba uipokee wewe sadaka peke yako Baba, pokea hiyo sadaka Baba, pokea hiyo sadaka Baba, pokea hiyo sadaka Baba, kwa jina la Yesu Baba, kwa damu ya Yesu Baba, kwa jina la Yesu. Patanisha sadaka ulio nayo na damu ya Yesu, patanisha sadaka ulio nayo na damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ndiyo ukumbusho kwenye mbingu yako ya kwamba wewe umekombolewa, kabila lako limekombolewa, lugha yako imekombolewa, jamii yako imekombolewa. Yamkini haujawahi kutoa sadaka kama wale waliokutangulia walitoa. Mwambie Baba, ninaomba unifundishe saa hii Baba, nifungulie malango niwe mwaminifu mbele zako. Mwambie Yesu, naomba unikumbushe, naomba ukumbushe Baba, kumbusha Baba, kumbusha Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mtu wa Bwana ulioko mahali hapa, njoo toe sadaka kwa kuomba, njoo toe sadaka kwa kuomba, ukiendelea kumwomba Bwana, ukiendelea kumwomba Bwana juu ya hiyo sadaka ambayo Baba anaenda kuipokea. Baba, ninakuomba pokea sadaka ya watu wako, wapokee Baba, wapokee Baba, wapokee Baba, wapokee Jehova, wapokee Bwana. Gairi uharibifu uliopo, gairi uharibifu uliopo, gairi uharibifu uliopo. Ninajua hakika yako, ninajua hakika yako, ninajua hakika yako. Rapo sheketaya rapoposanda randoria boshaka. Hiyo ni mioyo ya watu hawa, hiyo ni mioyo ya watu hawa. Waone watu wako Baba, waone watu wako Jehova. Rapokokoshanda yandara moria yandoria boshaka, waone watu.
Sisi ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa kwa mfano wako. Mwambie tena Bwana, sisi sote. Hasa wewe ni kazi ya mikono ya Bwana, ni kazi ya mikono yako.
Jioni tuna nguvu ya sadaka kiagano. Nguvu ya sadaka kiagano. Leo ilikuwa ni siku ambao tunaonana na mtu mmoja mmoja kiushauri, kimaombi. Tunamshukuru Mungu, tumeona wale ambao tulionana nao mpaka saa 9 tukafunga. Ni wangapi walikuja nikashindwa kuonana nao? Wale mabinti walikuwa wangapi? Watatu? Wawili. Lazima leo hatulazi zege sisi, hata kama ni usiku tunamalizana nao. Hatulazi zege wale waliokuja, na ilikuwa ni siku ya leo tu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, ambacho niseme tu na wewe kama maandalizi. Unapokuja kwenye semina, jiandae kuomba. Mtumishi wa Mungu atakupa maarifa, lakini kuchomoka ni wewe mwenyewe, bidii yako. Basi mtumishi wa Mungu atatoa maarifa ambayo Mungu atamsemesha, Mungu atazungumza kupitia kinywa chake, lakini kuomba na kuhakikisha unachomoka kwenye hilo eneo ni wewe mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya jana tumeona mkono wa Bwana ukitenda kwetu tulipokuwa tukishughulikia sadaka zilizofunga nafsi za watu. Sadaka zilizofunga nafsi za watu. Na Mungu ametenda kwetu, na tuliona ambavyo nafsi inaweza ikafungamanishwa kwenye sadaka na nafsi ikafungwa kwenye kifungo. Na nikazungumza nikasema, ulimwengu wa roho ni kanuni. Hauwezi ukawa umefungwa na miungu mingine alafu ukamtumikia Mungu aliye hai. Ni vitu ambavyo haviendi. Watu wengi ni kweli mmeokoka, mmemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lakini usiposhughulika na vifungo vya nafsi utatumika, lakini kuna eneo hauwezi kufika kiutumishi. Lakini tukazungumza tukasema maisha yetu yote asilimia kubwa yamefungamanishwa katika ibada ya sadaka. Yamefungamanishwa katika ibada ya sadaka. Na tukasema kwamba yamkini ulianza kutoa sadaka, sadaka zinatolewa kwenye miungu, umekuwa umefika hapo ulipo, umepata ufahamu ya kwamba nimetoa sadaka nyingi kwenye miungu mingine, na hizo sadaka ulizozitoa kwenye miungu mingine zimebana aina yako ya uchumi, zimekubana kiuchumi, hauna hata cha kutoa kwa Bwana. Pesa peke yake haitoshi. Na nimezungumza nikasema mwili wako unaweza ukawa dhabihu iliyo bora mbele za Bwana. Unaweza ukawa hauna fedha, hauna vitu vya kupeleka mbele za Bwana, lakini mwili wako ikawa ni sadaka tosha. Nilitoa ushuhuda juzi nikazungumza juu ya mama mmoja ambaye imani akabadilisha maisha yake kabisa, lakini kazi aliyokuwa anaitoa ni sadaka ya kufanya usafi kila au nitolea morning glory, si ndio? Morning glory. Yes, nilisema morning glory. Kwa sababu morning glory pia pana shuhuda zake. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ibada yoyote bila sadaka. Sasa mwingine atazungumza atasema, mimi sina fedha, nitatoa nini mbele za Bwana? Nimezungumza kitu cha kwanza, mwili wako ikiwa ni dhabihu ya kumpendeza Mungu ni sadaka tosha. Lakini moyo wako ambapo ndipo sadaka ya nafsi ilikokaa, Tukaanza kuangalia namna watu wamefungamanishwa na miungu. Kwa nini? Kwa sababu sadaka zao zilizotolewa kwenye miungu ni kubwa. Na leo bado Mungu anataka niendelee kuzungumza kwenye hizi sadaka za nafsi. Watu wameungamanisha nafsi zao na kafara. Nikazungumza sadaka za kuchinja na nikasema kwamba hakuna mtu hapa ambaye hajatokea kwenye asili ya kuzaliwa kwake ambao hawahusiki na habari ya mila. Karibia watu wote tunahusika na habari ya mila na desturi. Na mimi nikatolea mifano ya kwangu na shuhuda za kwangu, namna ambavyo hali halisi ya kisadaka kwenye familia yangu ilivyokuwa kwenye miungu mingine. Kwa hiyo haikuwa nyepesi. Na nikazungumza namna ambavyo nilikuwa nikikaa kwenye maombi, ghafla ninapelekwa nyumbani kwetu, ninaona niko kwenye mti, ninazunguka, ninazunguka kwenye mti mkubwa mrefu, alafu nimeshika vile vibuyu vya pombe za kienyeji. Ni nini kilichokuwa kinatafsiriwa kwangu? Aina ya sadaka iliyokamata nafsi yangu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kubwa. Sasa leo ninataka tuzungumze kitu kingine alafu tuende kwenye maombi. Nataka tuzungumze kitu kingine alafu tuende kwenye maombi. Kitu cha leo kinasema hivi, siku ya tano kinasema hivi: mwaliko wa sadaka ya agano iliyotolewa kwenye miungu mingine. Mwaliko wa sadaka, mwaliko wa sadaka ya agano iliyotolewa kwa miungu mingine, ukashiriki na kuitwa ukaila, ikakubadilishia mafanikio yako au ikaua mafanikio yako. Sadaka iliyotolewa kwenye miungu mingine, hiyo sadaka, kwa lugha nyingine ni sadaka ya mwaliko ambayo imeharibu maisha yako. Ni sehemu muhimu ambayo ninataka watu tukae kwenye utulivu mkubwa. Alafu kuna kitu tadaka kinachokuhusu kwenye hili eneo. Ni eneo moja sensitive sana ambalo shetani analitumia. Asilimia kubwa ya watu tulioko hapa tumealikwa mara nyingi kwenye masherehe, tumealikwa mara nyingi kwenye matukio ya kijamii, kwenye kitu kinachoitwa matanga, kwenye kitu kinachoitwa arobaini. Wale kuna kabila langu lile ambalo huwa tunaenda mara kwa mara kwenye sikukuu, lile kabila langu lile. Sasa ninataka ukae makini ni kutafakarishe, alafu uone ulikofungiwa. Uone ulikofungiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nasema kabila letu lile sisi wakina hivi Masaa umeitwa na mimi vile, okay. Tumeitwa kwenye hizo sadaka. Sadaka yoyote unayoitwa kwenda kuishiriki ina ibada imefungamanishwa naye. Sadaka yoyote unayoitwa kwenda kuishiriki ina ibada imefungamanishwa naye.
Hiyo sadaka tafsiri yake lazima ilete matokeo, aidha ibariki au iue. Tukitoa sadaka madhabahuni, mchungaji anasimama alafu anabariki, anatoa baraka, anatoa baraka kwa sababu tumetoa sadaka. Na sadaka tafsiri yake tunahitaji baraka. Kwa hiyo ile ibada iliyofungamanishwa kwenye hiyo sadaka iliyotolewa, tafsiri yake na yenyewe ni lazima iwe inasababisha aina ya matokeo kwako au kwenye maisha yako, na kama inasababisha. Okay, fungua kitabu kile cha Hesabu, kitabu cha Hesabu mstari. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani. Kwa kuwa walialikwa hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Mstari wa 3, ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Mstari wa 4, kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Mstari wa 5, basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Nataka kanisa nisikilize vizuri kwa ajili ya leo. Ili andiko ukilisoma kwa haraka haraka unaweza ukatoka kapa, lakini ukitulia vizuri sana utayaona maisha yako yako pale ya nyumbani kwenu. Anasema majira ya hao wana wa Israeli yalipofika, wakaenda nchi moja inaitwa Shitimu. Walipofika wameenda kwa wenyeji wa nchi ya Shitimu, wakaalikwa sadakani. Walipofika sadakani, ile sadaka iliyoalikwa kwao ilikuwa ni sadaka iliyochinjwa kwa ajili ya miungu ya Shitimu. Ghafla wale watu wakiwa kwenye ile nchi ya Shitimu, hawa watu wakaanza kuzini. Roho ya uzinzi ikaanza kuwaka juu ya wana wa Israeli. Ni nini kilichosababisha? Baada ya kula ile sadaka wakaanza kuzini. Kwa tafsiri nyingine, ile sadaka ilikuwa inawaungamanisha kwenye tabia ya uzinzi, lakini ni watoto teule na ni watoto wa Mungu, wana wa Israeli, watoto wa agano. Kwa hiyo wakaanza kuishi kwenye uzinzi. Maandiko yanazungumza kwamba Mungu hasira ikawaka ndani yake. Kilichosababisha hasira iwake ni nini? Mungu alipoangalia agano aliloagana na wana wa Israeli, alafu anaona uharibifu waliouruhusu kwa sababu ya kupenda kula kula, hasira ikawaka. Ninazungumza habari ya kualikwa sadakani. Mungu akaanza kuzungumza na Musa, akamwambia Musa, mimi nimepata hasira. Sikuwahi kuwaza kama wana wangu wateule wangu hawa ambao Israeli nimewaapia Wameenda kwenye sadaka ya mila iliyochinjiwa miungu. Maandiko yanasema kulikuwa na mpaka wana wa Israeli wasioane na wana wa Moabu. Ghafla baada ya kuingia kwenye ile nchi na kula ile sadaka, unaona wana wa Israeli wanaanza kuoana, wanaanza kuzini na wana wa Moabu. Kilichosababisha nini? Sadaka. Kilichosababisha ni sadaka. Sasa cheki, nimekuambia kila sadaka ni lazima ilete matokeo kwenye maisha yako. Kila sadaka ni lazima ilete matokeo. Unaona, Mungu anaruhusu maelekezo juu ya Musa. Anamwambia Musa, nimeshakasirika, kakamateni wakuu wote wanaozaliwa juu ya wana wa Israeli, wakamate wote, alafu tundika juu ya nani? Tundika juu ya jua. Alafu akamwambia kamata wale wengine wote waliobaki ambao wanazaliwa kwenye zile familia, waueni wote. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Sadaka za mila tunazotoa kwenye mila zetu ni za thamani sana sana. Nikawa na kijana wangu mmoja baada ya kumaliza SUA, yule kijana akawa anaumwa kichwa sana, kipanda uso, na akianza kuumwa kichwa ghafla damu zinaanza kumtoka puani. Wakahangaika sana hospitali, wakazunguka hospitali nyingi, alafu nikakonektiwa naye yule kijana. Nilivyokutana naye kijana na degree nzuri ya nutrition, akaniambia, mtumishi, ni afadhali nife niweze kupumzika. Nikamwambia shida nini? Akasema ninaumia sana, yani kila mwezi ni lazima kichwa kiume na damu zitoke puani. Imefika hatua nikienda kupima wingi wa damu ni ndogo. Akaniambia, mtumishi, nimezunguka na wana maombi wameniombea, lakini mimi ni bora nife nipumzike. Nikamuuliza swali, nani aliwahi kukuambia mtu akifa anapumzika? Au nasikia tu story, wengine wakifa wanaenda motoni. Sasa kule motoni hamna kupumzika kule. Nikamwambia, umetengenezaje kama unataka kufa kijana mdogo namna hii? Umetengenezaje wewe? Akanitolea macho. Nikamwambia okay, ngoja tuzungumze. Ehe, je, inaanzaje hii hali ya kichwa kuuma alafu damu kutoka? Kitu gani kinaanza? Akasema mtumishi, yani ninashindwa kuelewa. Nikamwambia ngoja nikusaidie. Hakuna ndoto yoyote unaoota alafu ghafla kichwa kikaanza kuuma na hali ikaanza kukutokea? Akaniambia aha, nimekumbuka. Mara nyingi hii hali ikitaka kuanza huwa ninaota nimekaa na wazee wengi, alafu hao wazee hao tunajikuta katikati yetu kuna wa Marangu. Kaambia safi kabisa, kaambia safi kabisa. Nikamwambia wewe ni mtoto wa ngapi? Akasema kwetu mimi ni mtoto wa kwanza. Kaambia ndio maana umeshikishwa mkia. Nikamwambia si kuna mtu alikukataza kwenda usiende kusoma? Akasema ni babu yangu, na babu ndio niliyebeba jina lake. Nikamwambia kwenye kikao kile cha damu cha kukoroga damu huwa unakuwa naye? Akasema babu yule yule babu nafikiri na yeye huwa yupo hapo hapo, ila kashakufa. Mimi ninafikiri nitakufa. Nikamwambia ukifikiri utakufa, utakufa hata sasa hivi. Akaniambia kwa sababu nyumbani kila mwaka wanakufa, wakina baba mdogo wote wanakufa, wanakufa. Nikamsogelea ghafla, nikaona anaanza kulia. Nikamwambia shida ni nini? Ninaita jina itiki tena. Kugusa mkono, mashetani anasema kwa nini umetoa siri? Kasema sasa kwa nini Siri isitoke katikati ya uwepo wa Bwana, haiwezekani, hakuna kinachostirika. Mashetani anasema hivi, huyu ndiye mtunza agano na anatakiwa kwenda kukaa pale nyumbani ili aendelee kuchinja, na ile damu inayochinjwa inachukuliwa, ile damu inawekwa kwenye beseni. Ikishawekwa kwenye beseni, wanagusa watoto wote wa kwanza, na yeye ndiye mtendakazi. Na nikiliangalia ni giant kweli, nikasema hili ni giant lingeshika maiki, mambo yangeenda vizuri kabisa. Ni giant vizuri kijana, lakini anatakiwa kwenda kukaa kwenye miungu na degree yake ya nutrition. Sasa wewe unafikiri elimu inatishika kwenye miungu? Wenyewe hawatishiki na elimu yako, wao wanaangalia kusudi lipate kutimia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kijana tukaomba, tukaomba, mashetani anasema haiwezekani. Nikayauliza, mlikuwa mnachinja kiasi gani? Wanasema kila tukio ni ng'ombe watano. Mimi kwa akili yangu ya haraka na kupenda hela nikasema labda itakuwa 200,000 200. Kwa hiyo kila tukio milioni. Na yule kijana kaja kukutana na mimi hata buku hana mfukoni. Ninazungumza tu uhalisia, kwa sababu tunaweza tukawa tunafikiri watu wanatoa sadaka, watu hawatoi sadaka kanisani, miungu imewabana, hawana mahali pa kuchomokea, kwa sababu sadaka inayokumbukwa kwenye miungu ina thamani kubwa. Jana umeona kitu kilichotokea hapa. Tumeanza kukumbusha sadaka, mapepo yanalipuka, si ndio? Lakini tukiwa tunafanya sisi kwenye maeneo yetu kule, tunafanya tukiwa tumeenjoy, ni kawaida kabisa, bila shida. Lakini hatujui kama tunajiingiza kwenye mitego ya kutufunga maisha yetu yote. Kwa hiyo nikaanza kuomba na yule kijana, nikamwambia mpigie simu babako, ongea naye tu friendly kabisa, maana ndiye aliyekuwa amebaki. Ongea naye akuambie na vitu vingine, kwa sababu lazima ili agano tulitengue. Basi yule kijana tukaendelea kuomba, haikuchukua muda sana, Mungu akamsaidia akafunguka. Lakini ni nini ninachokimaanisha? Kwamba agano kama hauna maarifa ya kutoka, utatafuta kumtumikia Mungu hata kwa sadaka huwezi. Nikakutana na kijana mmoja, kila kitaka kutoa hela kanisani, akishaahidi ile hela aliyoiahidi, biashara imeishia hapo, apati hela tena. Sasa kwenye makanisa yetu ya KKKT tuna ahadi na jengo. Anaahidi na kwa sababu anakuwa na kazi nzuri, anaahidi vizuri kabisa kwamba nitatoa hela fulani. Baada ya hapo akilipa mgongo kanisa, kama alikuwa na kazi imefia hapo. Nielewe kanisa, ninamaanisha kama alikuwa na kazi imefia hapo. Kwani ni wangapi wanatoa ahadi na jengo na wamalizi? Nisikilize, kama unafikiri una ahadi kubwa, ahidi shilingi 500 uone kama utamaliza. Tunazungumza watu waliokaa vifungoni. Swala sio wingi wa fedha. Kama unataka kuelewa, amini za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu na huyu Baali huyu alikuwa ni miungu kabisa yenye nguvu ambayo imefanyiwa ibada na ina watu wake. Cheki kinachotokea, wanaanza kuuawa wale wakuu. Haukuwahi kuona familia ambao mtu akishachipuka kuwa na fedha lazima afe mapema? Moja ya familia na ya kwetu imo. Nikakuta nina kijana wangu mmoja pale, wale majamaa ni Waislamu walio wengi, sawa. Ninafika pale nyumbani ninakuta na kijana na nyama alikoitoa, lakini yeye alikuwa jui, ila Wakristo wengi walikula nyama. Tafsiri yake, wale wote waliokula nyama walijiungamanisha nafsi zao na miungu walioitolea sadaka. Okay, ngoja. Mnaijua ile Sikukuu ya chinja chinja ile, si mnaifahamu? Nikumbushe inaitwaje? Mimi nimesahau. Idi nini hivi? Nyie ndio mliyesema, sio mimi. Sasa sikiliza. Tafsiri ya neno Idi chinja chinja kwao ndio Pasaka. Kwao ndio nini? Pasaka. Na kama kwao ndio Pasaka, the way Pasaka inavyoleta matokeo kwako, na ndivyo na kwako inavyo, na kwao ndivyo inavyoleta matokeo. Sasa ile Pasaka kama inaleta matokeo kwetu na kwao ikileta matokeo, ukila ile nyama yao uwe na uhakika umejiungamanisha na Pasaka wao. Nani amenielewa? Pungie mkono. Hapa hakuna aliyeokoka, wote tumehusika kwenye hilo eneo. Aliyeokoka arushe mkono. Hayupo. Na washukuru, hayupo. Okay, ni nani kwenye familia yao hajahusika na mambo ya matanga? Yanaitwa matanga kweli? Zile 40 zinaitwaje kwa lugha nzuri? Unajua mimi Mhaya tuna lugha zetu. Aha, okay, 40 vile vile. Good, 40. Okay, yes, kuwa ni wa matanga. Niliwahi kwenda eneo moja kwetu kule. Kwetu kule. Lile eneo ilikuwa ni 40 inaitwa ile. Tulipofika kwenye lile eneo, mama aliyefiwa yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kwenda kupakua chakula. Na wakasema akianza kula yeye ndo tutaruhusiwa watu wote kula. Nilikuwa sijawahi kuiona. Yaani nimezaliwa kwenye ile ukoo ule, lakini nilikuwa sijawahi kuiona. Nikauliza bro, nilikuwa na kakaangu pale, hili ni sharti manake? Akasema, Yesu, umesikia wazee wamesema hili ni sharti, lazima aanze kupakua mama aliyefiwa. Nikauliza, tunajua manake? Akasema hapana, sisi hatujui. Akasema tuulize. Nikamuuliza mzee mmoja maana yake nini? Akasema maana yake wanafukuza huu mkosi usiwepo tena wa kufiwa na mtoto. Kwa hiyo mimi nikila tena pale, manake zamu inahamia kwangu. Okay, nikaliacha hilo jambo. Sikula binafsi, lakini nilijifunza kitu. Chakula chochote ulicho ndani ya ibada iliyobeba. Kuna watu wako hapa wanaumwa magonjwa na magonjwa yao asili ni vyakula vya kiagano. Ngoja nikupe ushuhuda huu tena. Mama mmoja ni rafiki yangu, ni mtu wa kwetu. Yule mama akafiwa na mamake mdogo, akaenda msibani. Alivyoenda msibani, akaja bibi mmoja akasema, kwa kuwa ninyi mmefiwa na mama mdogo, yule ni mama yenu, kwa hiyo mfunge aina fulani, ni sijui ninahitaji. Mamangu unaweza ukanisaidia kweli? Okay, yani ni jani, ni sio jani la mgomba, yani ni ile kamba ya mgomba, wakafunga humu hivi kuzunguka kichwani hivi, wale wote waliofiwa wanaomuita mama mdogo. Alafu baada ya hapo wakawabeba wote, walikuwa watano, wakawapeleka kwenye kaburi lile wakalizunguka. Baada ya hapo wakaingizwa ndani, wakapewa kahawa zile za kukausha zile ambazo huwa Wahaya tunapenda kutafuna. Simaanishi kahawa zile ni mbaya, ila mimi ninakwambia kitendo cha imani kilichofanyika. Ile kahawa waliokula ndio iliyokuwa sadaka iliyobeba agano. Wakamaliza yale matukio, akarudi Morogoro. Alipofika Morogoro, presha ikaanza kupanda, kupima sukari 30. Ananipigia simu, mwanangu, ninaumwa kichwa sana, lakini hiki kichwa kimeanzia kwenye ndoto.
Nikamwambia imekuwaje? Akasema niliona nimeongozana na mamangu mdogo tumeshikana mkono. Nikamwambia mama, mbona hiyo ni mauti sasa? Anakupeleka alikoenda huyo mtu. Akasema acha kunitishia. Akasema bahati mbaya ndivyo ninavyoongeaga hivyo kwa namna hiyo, lakini hiyo ni mauti. Nimemaliza kuongea na yule mama, kumbe kitu kiko serious. Ninaingia kazini asubuhi, tumemaliza kuongea, kumbe hali ikawa mbaya. Namkuta udini, kazini kwangu udini, sukari hiyo. Nikamuuliza, huyo uliomuota mama mdogo aliyefariki, umemuota alikufa na shida gani? Akasema amekufa mguu ukiwa umeshaoza kwa sukari. Cheki kitu cha ajabu. Ikabidi tuingie mwilini tuanze kushusha ile sukari. Tukashusha ile sukari kwa madawa ya kawaida kabisa, tukamruhusu. Jioni pressure hiyo tena, sukari hiyo tena. Nikamwambia mama, hapa hamna cha mawazo wala cha nini, hii ni ngome lazima ipigwe. Tukaanza kuomba, tukapiga, tukapiga, ile kitu inakuja kuitika. Cheki kitu cha ajabu. Yule mama ndiye aliyekuwa mama mkubwa kwa wale wengine wote waliozunguka. Kwa hiyo agano limehamia kwa nani? Kwa mama mkubwa. Alafu mama akishaondoka linahamia kwa anayefuata. Fungua kitabu cha Warumi. Oja. Thank you Holy Spirit. Waebrania 9. Mungu ninakushukuru kuleta hili andiko. Waebrania 9. Afu tuanze mstari wa 15. Waebrania 9 tuanze mstari wa 15. Nisikilize vizuri kabisa. Waebrania 9 tunaanza na mstari wa 15. Anasema hivi: na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyo chini ya agano la kwanza, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Mstari wa 16, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Maana agano la urithi lilipo, ni lazima awepo mauti ya yule aliyelifanya hilo agano. Kwa nini vile vitu vilihamia kwa yule mama? Kwa sababu aliyekuwa amebeba lile agano la magonjwa ya sukari na presha ameshakufa na ule ugonjwa. Kwa hiyo lile agano linatafuta mahali pa kuhamia kama urithi. Agano haliwezi kuhama kama mtu bado yupo aliyefanya hilo agano. Nimesema sadaka ni kishika agano. Mahali popote palipotolewa sadaka liko agano. Aliyekuwa na agano amekufa. Baada ya kufa, agano la urithi linahama, linatafuta kuhani aliye hai ambaye ataendeleza. Okay, ngoja twende 17 hapo. Ngoja twende 17. Anasema maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu. Maana agano la urithi lina nguvu palipotokea kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Ninaeleweka kanisa? Yaani hivi ni vitu vigumu kweli kweli. Ukiona unataka kusinzia, wewe simama mahali ulipo tu. Mimi ninaona kabisa huyu mtu anapambana asitoke kwenye reli yake. Nasema hivi, agano lolote halina nguvu kama mwenye agano bado hajafa. Hauwezi ukawa na baba yako ukajisifia nyumba ya baba yako wakati baba yako bado yupo. Subiri Useme hii nyumba ya kwangu. Hauwezi ukajitapa na kitu cha babako kwa sababu yupo, anaweza muda wote akagairi, lakini akiwa yupo, manake ile nyumba itatafutiwa mtu wa kukaa. Agano lolote la mauti halina nguvu kama mwenye mauti, mwenye kubeba agano bado yupo. Lakini akishakufa, maandiko yanasema agano lile la urithi linafuata mtu. Ninaeleweka? Haki ya Mungu. Hem, sema haki ya Mungu. Mimi sielewi kama hawa watu wananielewa. Ah, kumbe mnaelewa eh? Okay, sawa. Ninaendelea. Amesema halina nguvu kabisa kama mwenye agano yupo. Kama mwenye agano yupo. Kwa hiyo agano jipya kwetu sisi halisingekuwa na nguvu, lisingekuwa na nguvu kama Yesu asingekufa msalabani. Lile agano limekuwa na nguvu baada ya Yesu kufa msalabani, alafu akasema ninawapa urithi wa ufalme wangu. Kumbuka Yesu alikuwa ni sadaka ya nafsi yake, alitoa msalabani na alitoa kwa ajili yako. Kwa hiyo kusingekuwa kunazungumzwa habari ya agano jipya kama agano la mauti halijatendeka ili kulifuta agano la kwanza. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo kwenye familia yako, kama kuna agano la sadaka lililosimamia agano la kwanza, ni lazima uwe na ufahamu namna ya kutumia damu ya Yesu Kristo kama mjumbe wa agano jipya kufuta agano la kwanza linalokupa mauti kwenye maisha yako. Ni lazima uwe na ufahamu huo. Hauna ufahamu huo, damu ya Yesu itakuwepo, lakini kwako haitaleta msaada. Na damu ya Yesu haiwezi kuleta msaada kwa mtu ambaye hana akili. Aya, hapa watu wasije wakasema nimesema vibaya. Akili tafsiri yake ni ufahamu. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Kwa hiyo maarifa tafsiri yake ndiyo akili. Ukuwahi kuona mtu anatenda kitu cha maarifa alafu akasema aisee, fulani ana akili, tafsiri yake ametenda vitu kwa ustadi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza kuhusiana na sadaka. Kuna watu wako hapa wana magonjwa yanayofanana ya familia. Yaani unakuta kwenye familia nzima hii wote ni sukari, wote ni sukari, wote ni sukari. Yaani wote ni sukari, baba sukari, bibi sukari, mjomba hapana, shangazi sukari, baba mdogo sukari, wote sukari, wote pressure, na wote wanakufa kwa ugonjwa huo huo. Nikawa ninafanya huduma kanisa moja linaitwa Kihesa Iringa. Nikiwa kwenye semina pale, kitu cha ajabu, nikakutana na familia. Familia ilikuwa na watoto wa kike 7. Na ile familia nikaanza kukutana na mtu mmoja mmoja. Sasa kumbe ile familia watoto wote 7 wamekuja. Kila mtu amekuja kwa muda wake. Kwa wote wanaingia. Mmoja akaingia akaniambia, mimi nina shida. Shida gani? Nina maambukizi. Lakini haya maambukizi kila nikinywa dawa virusi havishuki. Kamwambia pole. Nikaanza kuongea naye kwa sababu kama daktari nikauzungumza naye nikifikiri tu hiki ni kitu tu cha kisaikolojia kabisa, ngoja nimkanseli alafu nimalizane naye nimruhusu aondoke. Akaingia mtu wa pili akasema, naitwa fulani, ukoo ule ule. Akaniambia nina shida mtumishi. Una shida gani? Mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kitu cha ajabu, nina mwaka wa 3 natumia dawa lakini virusi havishuki. Na nikiangalia ile dawa ninayotumia ni dawa ninayofahamu ya kwamba ina uwezo wa kushusha vile virusi, wingi wa virusi ndani ya miezi 3. Shida ile nikamwambia, jina unaitwa nani? Akanitajia, mbona ukoo unafanana? Nikaelezea. Nikaongea naye na yeye yule yule, nikamwambia chukua namba yangu, tutaendelea kuzungumza. Uzuri na mimi niko kwenye kitengo hicho hicho, tutaendelea kuzungumza. Alafu ghafla kaingia mwingine, binti Mbona kama unafanana fanana na dada aliyetoka? Akasema yule ni dadangu, yule ni dadangu. Aha. Sikumwambia, lakini kitu cha ajabu wale watu hawafahamiani. Kila mtu anachukua dawa sehemu yake, lakini wana changamoto inayofanana, virusi havishuki na dawa wanatumia. Ukiwaangalia wazuri, ila virusi havishuki. Wakienda hospitali madaktari wanawakaripia kweli, kwa nini virusi havishuki? Msidanganyike na huo mwili mlionao, yamkini ninyi hapa ni mnafanya sana zinaa, lakini wanasema sisi tunaogopa kufanya zinaa, lakini virusi havishuki. Ila ukiwaangalia wako vizuri, wamependeza. Basi nikaona watu wengine, akaingia mtu mwingine vile vile, waliingia mpaka 7 wa ile familia, wote wanazungumza kitu kimoja. Nikakuta katika 7 wanaofahamiana ni hao wawili, wengine wanakaa vijiji tofauti tofauti, lakini uko mmoja. Wote wana changamoto, wanakunywa dawa, lakini virusi havishuki. Nikabidi nishirikishe watumishi niliokuwa nao, nikaambia nimekutana kitu cha ajabu, nimekutana na familia, lakini kitu cha ajabu, wana tatizo linalofanana wote. Watumishi wakaniambia no, cha kufanya hapo wakutanishe, kwa sababu semina ilikuwa inaendelea. Nikaomba kukutana nao, na wengine namba nilikuwa nimeshawapa, nikaomba kukutana nao, nikawaambia nataka nizungumze kifamilia. Na wakaniambia basi kama unataka kuzungumza karibu nyumbani. Nikaenda na mtu, tukawa watatu, tukaenda kwenye ile familia. Tumefika kwenye ile familia tukakuta bibi yao yupo. Bibi yao yupo. Mama yao kashakufa. Tumefika pale tunaomba, tunaomba, ninaona bibi analia sana. Nikamuuliza bibi, shida ni nini? Akasema mwanangu, ninaumia sana kwamba ninakufa na maambukizi, lakini nina uhakika na watoto wangu wana maambukizi. Watoto hawa nimeachiwa na mama yao. Na ninaona wengine wote wakaanza kulia sasa. Maana kila mtu analia kwa nafsi yake, anajua kumbe bibi anajua nina maambukizi, na mwingine anafikiri kama bibi anajua nina maambukizi. Kumbe bibi alikuwa anajua alichokifanya. Alikuwa anajua alichokifanya. Tukaomba mahali pale, bibi akatoa simu akasema, mimi nilienda kwa mganga wa kienyeji. Nilivyofika kwa mganga wa kienyeji akanipa ngozi nikakaa, akasema taja ugonjwa ambao kwenu ukiingia utaua watu, ndio itakuwa sadaka ya kukupa uchumi. Akaona kwa sababu Iringa kule watu wengi walikuwa wanakufa na ukimwi, akataja ukimwi ukaingia kwenye familia yake. Kwa hiyo na watoto wale mama yao alikufa kwa ukimwi ule ule, na wamejipanga wana ukimwi ule ule. Nilikuwa sijawahi kujua kama mashetani yana uwezo wa kutengeneza teknolojia namna ile. Ndio nilikaa darasani siku hiyo. Nikakutana na binti mwingine ambaye amekunywa dawa miaka kama 6, kama sisahau. Watumishi nafikiri ni 6 au 3, mingapi? 3. Asante. Kupima HIV positive na ametumia dawa. Lakini alipokutana na mimi kwenye kiti nikamwangalia, nikasema mbona wewe hauna maambukizi? Haya ni mashetani. Kubandika mikono, mapepo yanalipuka. Kumbe HIV alionayo ni ya bibi yake, ni HIV ya kichawi. Kwa hiyo akishakuwa na HIV ndio agano linakuwa limekuwa. Kwa hiyo sadaka sehemu hiyo ni nini? Ni HIV. Ndio sadaka yao ya kulikuza agano. Sasa kama mtu ana sadaka na sadaka yake ya uaminifu kila siku, na hiyo inafanya kazi kila siku, unataka uniambie hapa kanisani atatoa sadaka gani? Hawezi kutoa. Kwa nini? Yuko kwenye agano la sadaka, na agano lake la sadaka lina matunda. Tukabandika mikono, afu nikamwambia nenda ukapime, kadi nimeiona. Mtumishi wa Mungu pale anaweza akakwambia kadi nimeiona ametumia dawa. Kubandika mikono, Yesu asifiwe. Sasa sijui mimi, ila ninakwambia kwamba kuna aina ya magonjwa mengine ni sadaka, ni matokeo ya sadaka. Walienda wakashiriki sadaka. Kama wewe umeshiriki sadaka, baba saa hii upo hapa, binti saa hii uko hapa, uwe na uhakika na uzao wako wote umeshiriki ile sadaka. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu alitoa sadaka, alafu cheki ile sadaka ikaanza kutembea kizazi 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 mpaka matunda amekula Lawi. Kwani Lawi alikuwa yuko tumboni mwa Ibrahimu? Hapana, lakini yuko kwenye chaini, yuko kwenye chaini ya kizazi. Ukiona kitu chochote kinatokea kwenye maisha yako, tafuta chanzo, tafuta chanzo, tafuta chanzo. Ukiona mtu amefanikiwa sana, lazima kuna aina ya agano la sadaka linalompa mafanikio, la Mungu wetu aliye hai au la shetani, hatujui. Kanuni ni hii: ukimtolea Mungu kwa uaminifu atakubariki, awe ni wa mbinguni awe ni shetani. Kinachokuja kututofautisha kwenye neema ya sadaka, ukitoa kwa shetani utaenda motoni, ukitoa kwa Mungu utaenda mbinguni. Basi, lakini kanuni ni ile ile kisadaka. Kwa hiyo uwe na uhakika kuna namna unaweza ukafungwa na sadaka ya miungu ikakuzuia kutoa sadaka kwa Bwana. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Na mimi mafundisho haya Roho Mtakatifu anapoachilia ndani ya moyo wangu, ninataka watu wafunguke, waondoke kwenye vifungo, ili wakimtolea Mungu sadaka, watoe sadaka kwa moyo wa kupenda na sadaka yenye thamani kutokana na mtu alivyofanikiwa. Hiyo ndiyo kanuni ya sadaka. Hauwezi ukawa umefanikiwa na mafanikio makubwa, alafu sadaka unaoitoa haiendani na mafanikio yako, haipo. Ukiona hivyo ujue ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Zaburi ya 142 nafikiri mstari wa 7 kwamba shukrani. Hebu nisome vizuri. 42:7 inasemaje?
Uitoe nafsi yangu kifungoni,
Anasema uitoe nafsi yangu kifungoni,
nipate kulishukuru jina lako.
nipate kulishukuru jina lako, nipate kukutolea Bwana sadaka ya shukurani, nipate kufurahia ninapokuwa kwenye ibada na wewe Bwana.
Wenye haki watanizunguka,
Cheki, wenye haki watanizunguka.
kwa kuwa wewe unanikirimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi iliyo kifungoni haijawahi kufurahi mbele za Bwana. Ndio maana unaweza ukawa ndani ya kanisa, ukiangalia watu ameingia na huzuni kanisani, mbele za Bwana, Bwana wa shangwe, Bwana wa furaha, Bwana wa amani, baada ametoka vile vile amekosa amani. Kwa nini? Nafsi iko kifungoni, haina furaha mbele za Bwana, hawezi kulishukuru jina la Bwana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unapitia wapi, mimi sijui unapitia wapi, lakini kwa muda huu tulionao tunataka tuombe. Binafsi maagano nimefanya mengi tu kabisa, na nimekuja kugundua wale watu wengi ambao nimekutana nao leo, shida ni nafsi zilizofungwa kisadaka. Ukikutana na watu waliofungwa nafsi zao kisadaka, hawajawahi kutoa sadaka mbele za Mungu. Kwa nini? Miungu yenyewe inaoneana wivu. Miungu yenyewe inaoneana wivu. Tunataka tuombe. Tunataka tuombe. Na kazi tunayoiomba saa hii ni kuharibu mauti zote zilizofungamanishwa na sadaka, ili usifanikiwe mbele za Bwana. Kuharibu agano la mauti. Kitabu cha Isaya Ndicho tutakachosimama nacho. Isaya 28, kitabu cha Isaya 28 ule mstari wa 18, ule mstari wa 18 anasema hivi: agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika. Tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Hicho ndicho kitu ambacho tunataka tusimame nacho. Kuna watu wameagana na mauti pasipo kujua. Kuna watu wameenda kwenye sadaka, wamealikwa kwenye matambiko, wameenda wameshiriki, nafsi zao zikakaa vifungoni. Wengine ghafla baada ya kutoka kwenye hizo sadaka, nafsi zao zikaanza kuuma, wakaanza kuumwa, biashara zao zikaharibika, ndoa zao zikaingia kwenye shida. Lakini chanzo ni sadaka, chanzo ni sadaka, kwa sababu waliitwa sadakani. Haukuwahi kuona mtu yuko ibadani lakini moyo wa ibada haupo kabisa. Yuko ibadani lakini anachati, anaingia Facebook, anaingia Instagram, nafsi haipo. Kuna patano la kuzimu. Kwa hiyo anaendelea na ibada za sehemu nyingine, hata kama yuko mbele za Bwana. Nafsi imefungwa, iko kifungoni. Nafsi imefungwa. Haikuwa nyepesi kwangu mimi kushughulika na kila mmoja anayenifuatia, wadogo zangu wote. Nikaanza kushughulika nao kwenye maeneo ya kisadaka, namna tulivyofungwa. Haikuwa nyepesi. Nikaanza kumshukuru Mungu, nikamwambia kumbe agano nililolifanya la namna hii limefanya kitu kikubwa. Wewe kama leo umefahamu, ufahamu umekujia na hauchukui hatua, yawezekana tu usipate shida sana, lakini akaja kupata mtoto wako. Ninataka niombe na watu hawa. Hata watu ni lazima waitwe. Kama yuko mtu yuko hapa hajawahi kuokoka, sogea tu hapa mbele, hapa mbele kama upo. Wako watu wa kuwalea kabisa, wako hapa. Tuna morning glory, tuna fellowship, mtalelewa vizuri kabisa. Wakati huo watu wanapewa bahasha ili tuende kwenye operation ya sadaka. Kama mtu wa kuokoka yupo, ninaenda kutangazia watu hapa. Mtu yeyote aliyoko hapa anaona dalili au tayari anapitia shida ambao familia wanaipitia, sogea tu huko mbele. Yaani uko hapa unaona shida unayoipitia ni shida ambayo inapiga familia karibia wote. Sio lazima uwe ugonjwa. Wewe sogea tu huko mbele. Ndio tunapoenda kuomba kwa namna hiyo. Sogea tu huko mbele. Ukikaa ukijikagua unaona kabisa mimi hapa, yani hapa ninakopapitia, hapa pa babangu, hapa pa mamangu. Ukienda kule kwa dada ni ile shida ile ile ndio inakutesa. Uwe na uhakika hili ni agano la kifamilia, na hakuna agano lolote la kifamilia ambalo halijafungamanishwa na sadaka. Lipo na sadaka. Na kama agano lipo kisadaka, uwe na uhakika kutengua kwake ni kanuni ya sadaka.
Kile unachokipitia cha kifamilia hauwezi kukiaibisha, ujue kitakuaibisha wewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukiaibisha, uwe na uhakika kitakuaibisha. Tunataka kuharibu agano. Ni kweli unaweza ukasoma, lakini ukifika hatua fulani ya elimu unakwama. Ukiangalia ndugu waliokutangulia na wao walikwama kwenye lile lile eneo la elimu ile ile. Nyumbani kwetu tulikuwa na kawaida hii, kujenga tunajenga, lakini nilipofika kwangu mimi kuanza kujenga, jambo la kwanza nililiambia agano, koma, sio kwangu mtumishi wa Mungu, mimi nitaingia kwenye nyumba iliyo na madirisha. Jambo la kwanza, agano lazima ulifahamu na uliambia. Nikiwa ninaomba nikaletewa sura yako, agiza kitu chako leo, omba hiyo neema. Kama ni kesho tutakifanyia hapa madhabahuni na maagano. Endelea kuomba, sisi tukalilia kama si kwenye msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti. Mame kabisa. Wote tuko kwenye ibada ya agano la familia kupita kwenye mateso. Wengine wanapita kwenye mipaka ya maumivu, kama sio wao ni watoto wao, lakini ni kwa sababu ya maagano ya watu waliopita. Nyanyua mikono juu mbele za Bwana. Nyanyua tu mikono juu. Koroboshakarabosi. Yeko limolisa. Na majina yao yametajwa kwenye hiyo madhabahu ya miungu. Sadaka imetaja majina yao, na wakionekana kule kwenye miungu na wanahesabika kwenye miungu, na adhabu kwenye miungu inatokea kwao. Wengine wamelishwa na vyakula kama agano, kama agano. Maana agano la jipya katika Kristo Yesu amelifungamanisha katika vyakula vya mwili na damu yake, kwamba kila anayekula mwili na damu anajipatanisha na uzima. Kuna watu wanakula vyakula vya kiagano, vya kiasili, wanajipatanisha na mauti yao. Kanuni, kanuni. Wanapokula vyakula vya kiasili, agano linasimama, linasema unatakiwa kufa ukiwa na miaka kadhaa, unatakiwa kufa ukiwa maskini, hautakiwi kuomba mbele za Bwana. Yamkini na watu walioko hapa, e Mungu Baba, wamekula vyakula vya kiasili, wameitwa kwenye sadaka na sadaka. Wengine kwa sababu ya ufahamu wa neno la Bwana wakasema, mimi sitaenda huko kuhudhuria, ila nitatuma hela yangu tu, nitawatumia tu hela. Uwe na uhakika hiyo fedha uliyoituma imehusika kwenye hiyo sadaka, na wewe umo kwenye hiyo sadaka, na adhabu kwenye hiyo sadaka lazima itakupata. Kuna wengine wametuma fedha zao, wakatuma kwenye matambiko, wakasema mimi sitahusika kwenye hilo tambiko, lakini nitakutumia fedha yangu, na hiyo fedha inahesabika kwenye matambiko. Na watu wamefungwa nafsi zao, hawaoni tena ibada mbele za Bwana, hawaoni tena ibada mbele za Bwana. Saa hii, kwa mamlaka Mungu ulionipa, mamlaka kila mashetani, ninasimama nikiapisha kila washika agano, walinzi wa agano, agano la